Mzee Zumbe atakapofungwa gerezani nitakuruhusu utoke hapa hospitali, lakini kwa sasa sitaruhusu hata kidogo. Na ukithubutu kutoa mguu kwenda nje na kumaliza na kuua kabisa Bikachala.
Kuba baba babake. Labda sio mimi Bikachala. Nishawehuka nikawehuka kwa ajili ya yule baba. Lazima niende namfuata. Namfuata Zumbe nimalize namfuata.
We Bikachala. Bikachala. Kaondoka kweli we. I say Bikachala. Umeona sasa Dr. Martha, yule alipaswa tummalize kabisa, tumuue apoteze uhai, kwa sababu mimi nilijua tu kama ataamka yule mhemko wake na ujua lazima ataharibu mambo. Sasa kashaharibu. Kama atakwenda gerezani, atakwenda kumweka huru Mzee Zumbe, na Mzee Zumbe akitoka lazima atanitafuta mimi.
Hakuna namna nyingine hapo Dr. Sengo. Hapo cha msingi ni wewe kujiandaa kupambana vyema na huyo Mzee Zumbe. Kama ni pesa yake ulikula, kama kuna chochote kibaya ulikifanya, ulikichukua kutoka kwake, hakikisha unaviandaa vitu vyake. Akitoka tu, nafasi ya kwanza ya kwako ya kujitetea ni kumlipa chake.
Unajua nini Dr. Martha? Issue sio pesa. Pesa yake Mzee Zumbe ipo anytime namrudishia. Hata nikitaka kumuingizia wakati hivi hivi yupo gerezani namuingizia tu. Lakini mimi kinacho niogopesha ni kwamba yule bwana ile rangi aliyokuwa nayo kwa sababu haya marangi aliyokuwa nayo huyu mama alomwambukiza yule baba, mimi nimejaribu kufanya uchunguzi, naona ni marangi ambayo kwa kweli hayawezi kutibika hapa hospitali. Ni marangi ya hovyo hovyo, sijui ni laana zile, hata sielewi. Rangi ndo zitamfanya Dr. Zumbe, bwana Zumbe aje anifanyie unyangi ndo mimi.
Ndo ujifunze kuacha tamaa Dr. Sengo. Hizo zote ni tamaa za pesa. Wakati una biashara kubwa kama hii, unafahamika, una heshima zako, daktari mkubwa. Leo hii unakuja kushawishika kwa milioni 20, wewe unaingiza mapesa mangapi bwana kwa mwezi? Mbona unakuwa hivyo lakini we baba? Eh? Sawa, jipange. Mimi huo ugomvi mimi haunihusu. Jipange, huyo Zumbe akitoka mtajuana nyewe wenyewe. Mke wangu Bimlole, nimekumichi sana. Nimekumichi sana wewe mwanamke. Najua nimekukosea. I'm very sorry. I cheated on you na umenifumania kabisa na mwanamke live bila chenga. Lakini zile zote zilikuwa sio akili zangu. Ni akili za pombe na hasira nilizokuwa nazo juu yako. Yaani unaona kabisa ulivyokuwa huna aibu. Huna aibu wewe mwanaume wewe. Huna aibu kabisa. One day nimeondoka asubuhi narudi huko na mwanamke mwingine. Ina maana ulikuwa umepanga kabisa kunichiti, si ndio? Huna aibu. Hujanikosea mimi tu peke yangu. Umeikosea familia nzima, umemkosea mwanao Shemtoi na umemkosea na huyu kaka wa watu hapa Mkongomani ambaye alikuwa na nia thabiti kabisa ya kutusaidia. Umekataa kuja huko, kumbe ulikuwa na mipango yako mingine. Umeniuzi wewe mwanaume wewe. Natamani nikurukie nikuvute hayo masharubu hayo. Mkongo, I'm very sorry. I was trying to protect my family kwa sababu nilikuwa sikufahamu wewe. Ulikuja ghafla tu kwenye maisha yangu, halafu ghafla tu unaitaka familia yangu. Kwa hiyo sikujua wewe ni mtu aina gani, lakini siku zinavyozidi kwenda mbele najua kwamba wewe ni mtu mwema and I see my family now is good life, better life. Mke wangu kama unavyoona kapendeza, kavaa magauni ya gharama kabisa ambayo mimi sikuwa hata na uwezo wa kumnunulia.
Usijali mzee wangu, unajua kupitiwa binadamu ni kawaida. Maprobleme yameumbiwa binadamu na sio mnyama, ni binadamu. So kwa sababu umerudi na umejua makosa yako ni yapi, basi inapaswa tu ukae vizuri na familia. If you want to live here, okay, anyway, sisi tunakukaribisha, njoo tujumuike pamoja. Maisha hapa ni mazuri, no problem. Mimi niko na pesa mingi mingi mingi, nimeachiwa urithi na baba yangu, Papa Mapesa, mtoto ya ndama. Hakuna pesa mingi kaniachia, natumia peke yangu, sina ndugu wengi, sina watu wa kunililia, so we can live here as a family.
Umemsikia Mkongomani alivyonyooka? Umemsikia kijana wa watu alivyonyooka, hana kona kona? Wewe tu ndio una matatizo. Maprobleme kama anavyosema mwenyewe. Maprobleme chungu mzima. Mwanaume tena umezeeka, babu mzima wewe unaenda kuchiti na wanaume. Na mimi kama utarudi kwangu nakwambia nitakupa likizo ya mwaka mzima nikuangalie kwanza kama yule hajakupa gono. Maana mimi siwaamini wale wanawake zako wa kuvyobola vyobola tu mtaani. Sitaki. Sitakupa chochote kile. Haya, muombe msamaha na mtoto wako. Mwanangu Shemtoi, kumradhi kwa kuwatelekeza weye na mama ya hivi. Nimewatelekeza au niliwaacha kuja kuenjoy maisha? Maana huku mna enjoy good life.
Jumba la kifahari linanukia kila kona. Mimi niseme tu kumradhi kwa kuwasaliti, labda kuwaacha peke yenu kwa muda mrefu bila kuenjoy upendo wa baba, na baba yenu ndo mie nimerudi. Nimerudi baba yako mwanangu Shemtoi, nisamehe. Mzee wangu Bakari Kiboga, mimi nimekusamehe na moyo wangu mweupe kabisa, sina kinyongo na wewe. Na nikwambie kitu kimoja kwamba nimejifunza vitu vingi sana hapa katika utengano wako wewe na mama yangu Bi Mlole. Nimejifunza kwamba mama yangu anakupenda sana, anakupenda kupitiliza. Na kitu kingine, mama yangu bado ana wivu. Licha ya kuwa umri umekwenda, ila ana wivu kupitiliza, kwa sababu ile tukio lilompiga limemlisha hapa wiki mzima, analia tu mama yangu, analia kila siku. Na hapa ninavyokwambia tulikuwa kwenye kikao cha kumbembeleza angalau kumweka sawa, lakini kwa sababu umejirudi na umeomba msamaha, najua maisha yataendelea kama kawaida, lakini unapaswa kuja kuishi na sisi hapa nyumbani. Hapa ni kwetu sasa, Mkongomani katuruhusu. Tena saizi wala sina pingamizi mwanangu Shemtoi, nimekubali kwa roho yangu moja, nitakuja kuishi na nyie hapa kwenye jumba la kifahari, kwa sababu nimegundua huyu kijana wa watu si mtu mbaya, ni mtu mwema tu. Mwanzoni nilikuwa nahisi kama ni mtu mbaya, amekuja kunivurugia maisha yangu, familia yangu na ndoa yangu. Kumbe ni mtu mzuri tu, alikuwa na nia nzuri ya kusaidia familia yangu. Sasa mimi nitakwenda kukusanya virago vyangu nihamie hapa kwenye jumba la kifahari.
Yule kimada ukamfukuze pale nyumbani
Yule mwanamke kashaondoka, Bi Mlole.
na nyumba yangu ifungwe. Umesikia we baba we?
Kaondoka yule. Sawa.
Ala, mwalimu wa michezo? Mkuu. Kwanza pole kwa changamoto ambazo zimekusibu ndugu yangu. Pole kwa mahangaiko hayo ya kupakwa ukwaju usiokuwa na kawaida. Mke wako amestuka sana baada ya kuja kilingeni kwangu kutafuta mganga ambaye atawasaidia. Anakuja tena ananikuta mimi akisema, wewe si mwalimu wa michezo na kufahamu wewe. Mwalimu ambaye umeajiriwa na mme wangu mzee Guramu. Nikamwambia ndio mimi. Sasa mbona huku tena kilingeni? Anambia mimi ndio mganga mwenyewe. Baada ya purukushani pale nikaacha na kazi nimekimbia. Japo nilikosa kukukonsani maana nilikuwa sikuoni, sijui ulijificha wapi. Lakini kazi nimeacha na nimeamua kuhamia kwenye uganga. Na leo hii mimi ndio msaada wenu wa pekee. Kiboko ya wachawi, mchungaji. Uko tayari kusaidiwa na mganga wa kienyeji? Maana wewe kiboko ya wachawi leo sidhani kama kiboko ya wachawi na mchawi zinaendana. Maana huyu ni mchawi huyu bwana. Gulam, mganga hajigangi. Mimi ni kiboko ya wachawi ndiyo, lakini kwa staili hii iliyofikia sasa, mimi ukiboko wa wachawi na ufyatika kwanza kwenye kishungu. Ni heri tu nisaidiwe na huyu bwana nipone. Nimechoka kukaa ndani ndugu yangu. Nimeshindwa kujisaidia mwenyewe. Licha ya uchungaji wangu basi, lakini hii laana nimeshindwa kuitoa. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa namna yoyote. Kama bwana anaweza kutusaidia, tusaidie. Bwana mjomba Nchumali, piga kazi ndugu yangu. Shega. Hamna noma. Iyo. Oya, naanza sasa. Kwa hiyo mimi nitaanza na wimbo, naimba. Naimba mafuta mafuta wese hilo. Nyie mtaitikia kwamba tumepakwa mafuta hivyo tu.
Mbona kama sawa?
Mbona kama matusi? Hiyo haina pingamizi tena. Ndio dawa inaanzia hapo. Sasa naanza 1 2 3. Jamani mafuta mafuta wese hilo.
Tumepakwa mafuta.
Tumepakwa mafuta. Safi. Mafuta mafuta wese hilo.
Tumepakwa mafuta.
Jamani mafuta wese.
Tumepakwa mafuta.
Mafuta wese.
Tumepakwa mafuta.
Jamani mafuta wese.
Tumepakwa mafuta.
Sasa Malimba kamtoza. Amtozile kamtoza kaita kagusa kabla. Mbona naguswa tena? Mbona naguswa?
Bwana, hebu acha uchafu bwana wewe.
Acha uchafu wewe bwana. Msinipangie. Badala ya kutema mate sasa nitakunya. Oya, mwanangu, unapata wapi ujasiri wa kufanya shughuli zako za kiganga hali ya kuwa umemgeuza mwanangu kule mbwakoko? Nimefata nije nikufanye kitu kibaya, nikusamba dule.
Linatoa macho. Nimekuja kukuonyesha ya mwana.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.